Tunataka kuona kama Somali kamoja kamehangiwa hapa, ndio sisi pia tufurahie. Nduta si ako huko anataka kunyongwa huko, hawezi toka nje. Nduta ni Mkenya mwenzetu, wakati alifanya makosa kidogo ako huko Vietnam anataka kunyongwa. Kwa nini sisi hatuwezi hanga kama Somali kamoja hapa tuone ya kwamba nchi yetu inaheshimiwa? Tunataka nchi yetu iheshimiwe penye sisi tunawaheshimu, watuheshimu pia sisi penye tunawaheshimu. Kwanza rais wao ni mtu anakula mkoka. Sasa ukienda hapa Eastleigh ameweka mkoka kwa mdomo imejaa. Na wanachukua bendera yetu wanakanyaka chini. Huko Eastleigh mimi nataka kusema hivi. Tafadhali wa Kenya tusimame na nchi yetu. Mimi nataka nikimalizia nikisema hivi. Hawa Maoria wanataka kutubeba ufala. Sisi tunataka tuongee na mandugu zetu kutoka hapa Meru. Wanasema hawa Waoria wanasema kwamba wako na mabunduki wanaweza tuua sisi wote. Sisi tunataka kuambia wa Meru ya kwamba wekeni sumu kwa mkoka na tulete hapa Eastleigh. Hawa Waoria wakikula hiyo mkoka wote wakufe, sisi tupate na tubaki na hizo manyumba na hizo maholisaid ziko hapa Eastleigh. Tutaishi kwa hizo manyumba bure kwa sababu wameiba pesa. Kwa majina Ronald Wanjala, last morning wa RTG, ndugu ya Chochi natembea. Mimi nataka kwa address hawa Somali leo kama nimekaa chini. Kesho tuko Kasarani. Na tunataka kuambia hivi wa Somali. Kama nyinyi mnajua nyinyi ni wanaume, mmetosheka kabisa. Mwanaume mmoja kutoka Msomali ama Muoria yoyote tumpate pale Kasarani. Mimi nataka ku make sure ya kwamba au Maorias wote na Wasomali wote wamesafirishwa kutoka hii nchi, wamerudi kwao. Walisema ya kwamba wanakuja kuchoma bendera. Mimi peke yangu nataka kwenda pale Kasarani. Wakuja wachome hiyo bendera, niko tayari. Wanasema ya kwamba wako na mabunduki. My friend, my friend, sisi tuko hapa na Wapokoti. Hapo Wapokoti wako na bunduki kuliko hizo zenu. Sikianza kuunguruma hapa, enda hapa Pokoti. Tukiita Masomali wamkikuja milioni 2, sisi tunaita Wapokoti 25 peke yake. Wapokoti watawapeleka mbio yenye hamjaiona. Wacheni kujifanya ati nyinyi ndio mko na mabunduki. Sisi hapa Kenya tuko na Wapokoti. Na Wapokoti tunataka kuambia hivi. Wasomali wanataka kuleta shida katika nchi yetu ya Kenya. Tunataka tufungulie Wapokoti wadili na Wasomali. Kwa sababu tunaona hao Wasomali wako na ujinga sana. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, wanasema hao Somalia ndio hapa Kenya wanasema ati two term, two term. Na wapigi kura hapa Kenya. President wao anakula hapa mkoka. Hapa Eastleigh. Anakula mkoka hapa Eastleigh. Au wanakuja kusema hapa ati two term. Nataka kuambia hivi, sisi hatuchukii William Ruto. Tunachukia matendo ya William Ruto. William Ruto ni Mkenya mwenzetu na ni ndugu yetu. Hata ukimwangalia ni mweusi kama mimi. William Ruto hana ile kala ya Wasomali. William Ruto hana kala yoyote ina relate na Wasomali. William Ruto ukiangalia kala yangu na uangalia William Ruto zinafanana. Inamaanisha we are brothers. Na si ati tupende William Ruto. Sisi tunampenda William Ruto. Lakini matendo ile vitu anafanya ndio sisi hatutaki. Wasomali ndio wanakuja hapa kutusumbua tu term. Umeona Msomali mkani ndio president wa hii nchi tangu tuanze independent. Bwana, endeni huko kwenu kwanza, mkuje mchukue president wenu hapa Eastleigh. Aje kukula mkoka hapa. Sasa ameweka matawi imejaa kwa mashafu imejaa. Sisi president wetu hakulangi mkoka. President wetu tangu tuchakuane hajawahi kula mkoka. Mimi nataka kuambia serikali ya William Ruto, mmechelewa sana kudeport hao Wasomali wote. Angalia mtu kama Junet Mohamed amenyamaza kabisa. Angalia mtu kama Aden Duale amenyamaza. Angalia mtu kama au Somali wote wenye kwa serikali ya William Ruto, kila mtu amenyamaza. Juu wanajua hao watu wametubeba ufala. Wanaenda tena kutuaddress ati wanatuomba msamaha, wanachukua bendera yetu inakuwa upside down. Pana hao watu wanafaa watoke kwa hii nchi waende. Kesho mimi niko pale Kasarani. Mimi nangojea Msomali mmoja akafika hapo Kasarani. Zile mangumi ndamtandika hajawahi ona. Na wakinishinda mimi, unajua hapa Kenya tuko na Pokot. Mimi ndaenda nifungulie wa Pokot. Hao ndio watakuwa polisi wetu wakae kwa nyumba. Tutakuwa na security yetu ya kutosha kutoka hapa Pokot.
Hao watu hawezi shinda Wapokoti. Kama ni mbio, hao watu wanaenda kuliko risasi. Hao Wapokoti bwana, wewe unakaanga chini unasikia Wapokoti venye sina unguruma. Hizi za Somalia ni gani? Hao wanatumia sijui bunduki wenye hatuna nguvu. Lakini Wapokoti bwana, silencer, wako na masilencer. Na hao ndio tisho katika nchi yetu ya Kenya. Mimi sisi tunataka kufungulia Wapokoti wadili na hao wa Somali. Wakenya wote tukae nyuma. Wapokoti wakae mbele. Watasafirisha Wasomali wote. Hautawahi ona Msomali hata mmoja hapa Kenya. Mimi nataka kuambia hivi Wasomali, mmetuzoea kutosha. Uliona sisi juzi msichana wetu pata ako pale pale karibu anyongwe. Alafu nyinyi mnataka kuleta hapo ujinga. Kijana yetu anaitwa Wambua, alikuwa hapa Dubai, Qatar. Wakati alipigana na Mkenya, mtu kutoka nchi nyingine, aliwekwa ndani. Karibu awekwe afungiwe maisha. La watu ati wanakuja kuchezea kwa nchi yetu, ma foreigners wanakuja kuchezea kwa nchi yetu, ati na sisi tunawawacha. Mimi nataka kuambia William Ruto, pia sisi tunyonge kamoja. Ndutesi anataka kunyongea huko. Tukamoria kamoja wakahang, wahang tu kamoria kamoja. Aka kama Somali kamoja wakahang tu hapa. Sisi walete tu hapa hapa Jacaranda. Wahang tu kama Somali kamoja hivi. Sisi kama Wakenya wote tufurahie. Saa hii msichana wetu ako huko. Anataka kunyongewa huko. Nduta anataka kunyongewa huko. Na nyinyi mnanyamaza, hao Wasomali wanataka kutuchezea sisi. Bwana, mimi nataka kuambia William Ruto na DCI ya kwamba hata kama boss wenu DCI ndio boss ati ndio kutoka huko Somali, sisi hatutaki kujua. Tunataka kuona kama Somali kamoja kamehangiwa hapa. Ndio sisi pia tufurahie. Nduta ako huko anataka kunyongwa huko. Hawezi toka nje. Mtu ako huko Vietnam. Anataka kunyongea huko Vietnam. Wazazi wa Nduta wako hapa tu hapa hapa hapa, hata huwezi panda na pesa mingi 150 umefika hapa sasa. Wa Nduta hapa. Wazazi wanahuzunika, watoto wa Nduta hawezi ona Nduta. Chia makosa ndogo ndogo. Kwa nini hawa Wasomali wasinyongwe? Tunataka wao Wasomali wawekwe tu hapa. Tuone tu kamoja kamehangiwa. Wataheshimu nchi yetu ya Kenya. Lakini wakati tunasema ati oh wawekwe ndani, hawa Masomali ati wanaenda ile pesa ya kimashetani huko wanaleta pesa watu wanawatoa. Hatutaki kuona kitu kama hiyo. Wahangi kama Somali kamoja hapa. Tunataka tuone William Ruto umehanga kama Somali kamoja. Hatuwezi kuwa tumepigania nchi yetu ya Kenya, wewe unaacha nchi yetu inataka kuharibika kwa mikono yako. Tafadhali Mheshimiwa Rais, wewe ni ndugu yangu. Si ati mimi nakuchukia. Mimi nachukia ile uongo unakuanga nayo. Lakini wewe ni brother yangu. Hanga Msomali kamoja. Tuone tu kama Msomali kamoja kamehangiwa. Sisi kama raia, sisi kama wa Kenya tutafurahia. Kala si hivyo, toka hapo uende ulete Nduta kesho. Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, kama uwezi hanga haka kama Msomali kamoja, tunataka kesho utoke hapa nchi hapa Kenya kesho uende pale Vietnam ukuje na Nduta, kwa sababu Nduta ni Mkenya mwenzetu. Wakati alifanya makosa kidogo, ako huko Vietnam anataka kunyongwa. Kwa nini sisi hatuwezi hanga kama Somali kamoja hapa? Tuone ya kwamba nchi yetu inaheshimiwa. Tunataka nchi yetu iheshimiwe penye sisi tunawaheshimu. Watu heshimu pia sisi penye tunawaheshimu. Kwanza rais wao ni mtu anakula mkoka. Sasa ukienda hapa Isili ameweka mkoka kwa mdomo imejaa. Na wanachukua bendera yetu wanakanyaka chini. Huko Isili mimi nataka kusema hivi. Tafadhali wa Kenya tusimame na nchi yetu. Mimi nataka nikimalizia nikisema hivi. Hawa Maoria wanataka kutubeba ufala. Sisi tunataka tuongee na mandugu zetu kutoka hapa Meru. Wanasema hawa Waoria wanasema kwamba wako na mabunduki wanaweza tuua sisi wote. Sisi tunataka kuambia wa Meru ya kwamba wekeni sumu kwa mkoka na tulete hapa Isili. Hawa Waoria wakikula hiyo mkoka wote wakufe, sisi tupate na tubaki na hizo manyumba na hizo maholiday ziko hapa Isili. Tutaishi kwa hizo manyumba bure kwa sababu wameiba pesa yetu. Mimi nataka kuambia hao Masomali ya kwamba nyinyi mnatusema ati kwamba mko na mabunduki. Sisi tunataka kuongea na mandugu zetu kutoka hapa Meru. Hapa tu hapa karibu tu hapa Meru. Na waweke sumu kwa miraa.
Wakishaweka sumu kwa miraa wawaletee hapa Eastleigh, sababu hapa ndio mmejaa. Na mkishakula hiyo mkoka wote, tumbo sijaa hivi, wale wakufe wakufe. Na sisi tuchukue zile manyumba na maholisail ziko hapo Eastleigh, sababu hiyo nyumba ni, shamba ni zetu. Kwani hapa kuna title deed ya Moria, ya Muislamu hapa ama ya Msomali? Sisi tunataka hivi, zile title deed zenye ziko pale Eastleigh sawa Masomali, tunataka turudishe katika wananchi wa Kenya na tuchukue hizo manyumba na tukae hapo. Sisi tunataka kuambia William Ruto, kama umeshindwa kufukuza Maoria, Maislamu na hawa Masomali, sisi tunataka kufanya hivi. Tunaongea na hawa ndugu zetu kutoka Meru, wakishaweka sumu tunawasafirisha wote mara moja. Hatutakapata kazi rahisi sana, sababu hao watu wanapenda mkoka. Kama president wao anakula mkoka na anakula hapa Eastleigh. Sasa tunataka, tumepata kazi rahisi sana kuongea tu na hawa Meru hawa hapa tu hapa karibu hapa, waweke tu sumu kwa hiyo mkoka. Wakishaweka hawa Waoria, Maislamu wote, Wasomali wote wakule hiyo mkoka, wakaukie huko mbele, na sisi tuchukue maploti na tuishi kwa amani. Asanteni sana.